Akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani?
Nimekuja na Nimekuja na Ngoja.
Sasa ni mambo gani hii sasa? Niachilie. Niachilie.
Achana mama, si umempiga.
Si ni mama yangu, toka hapa. Achana mama.
Si umempiga.
Sasa ona. Tumwekelee kwa kiti Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi.
Sasa ona mambo yenye mnaletea mama.
Wewe na mtu huyo wa kamera mmekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
Wow, na naona Soso anakuja. Wacha akuje at least ya, akione basi the new babe wa Charity. Yes. Mimi ni nani niongee? Mimi ikifika ni hapo ni pale na nyamazaga kama mama yake haoni shinda. Mimi ni nani nione shida watu wangu?
Ai, sasa
Najua mtanipiga vita hapo sana kusema Senior Dave nini nini. Lakini nishaambia mzee mambo vyenye inafaa kukua, lakini ni kama haoni. Hii Soso ameboeka, shida ni nini?
Senior Dave uko sawa, lakini nawe pia elewa mambo.
Mimi naelewa lakini mzee.
Onaga na mambo vile
Soso, how are you?
Alikuwa class.
Eh, nimekumiss Soso. Kwani umeacha wapi mzee wako?
Mzee leo ako safari kidogo.
Eh, Ako safari kidogo.
Halo halo mama.
Eh.
Poa sana mama.
Hello.
Yes, ukoaje Soso?
Hello Charity. Kazi zenu lakini.
Tuko poa? Mimi nimekuita hapa Soso. Najua unaona kuna mgeni hapa.
Eh, nimeona mgeni.
You can have a seat here.
Okay, thank you.
Eh, naona kuna mgeni hapa. Na amesema anataka akujue pia.
Eh, mimi naitwa Mama Maina ama Shosho Charity.
Usistuke kwa sababu Eh.
Eh. Yule ni bibi ya mtoto wangu.
Eh.
Huyo naye ni mtoto wake anaitwa Charity. Eh.
Asante Sus. Mimi huitwa Peter.
Yeah.
Na Peter nimekuja hapa sababu kuna mambo nataka kuweka wazi.
Kama gani hiyo sasa?
Hiyo maneno sio mengine. Charity amekuwa
Bink Soso, unaweza songa hapa kidogo. Mama Charity, I think sauti yako iko sharp kidogo tu.
Charity amekuwa mpenzi wangu.
Hau gai. Ati nini?
Utatupigia nduru Soso.
Hebu rudia tena sikusikia.
Charity amekuwa mpenzi wangu na nikaona niweke wazi.
Mtoto kama huyu guka wake.
Haya. Wewe unaona guka na wako? Na wako si wako ni kijana. Tu change basi. Tu change.
Hey, hata Charity umetafuta
Si tu change. Wewe ulitafuta kijana hata wewe?
Hapo hapo umeanguka.
Si hata wewe nilikwambia umeanguka ukaniambia aje hapo ndio furaha yako iko. Wewe.
Sasa unataka kunionyesha aje?
Haya, wewe ulitaka kunionyesha aje? Wewe ulituonyesha aje?
Sasa mam, kama yako
Madhe siongee na
Goja, goja mama. Wewe ulinionyesha aje?
Nini?
Kama unaona ni vibaya tufanye hivi shosho. Si ni hivyo hatutasumbuana. Nipe huyo wako uchukue huyu.
Hapana wangu tuwezi
Ah, na wangu achana na yeye.
Hai.
Na wewe wacha, hapa ndio furaha yangu iko.
Sasa-
Na wangu wachana na yeye. Maisha ni yangu.
Hakuna siku tutaongea naye kama tunasikizana, ni kunipigia tu mdomo mdomo mdomo.
Hata si umepiga mpaka duru. Hata mimi ndio nilipiga wakati ulikuja nikakuuliza shosho, Huyu ni mimi nafaa kuoa ama ni wewe unafaa kuolewa na yeye?
Hai. Yenyewe maisha ni ya mtu, lakini wacha nikwambie huyu haki.
Hata wewe ulizidi.
Sasa ibanyili hata huyu mzee umeleta hata hana meno jameni.
Si hata wewe.
Sasa wacha nikuulize.
Unaona hana meno?
Na iniro.
Mam, wachana na Charity. Si kama wewe unafurahia mkiwa na huyo bi wako.
Sasa
Na nikaona uko na furaha kabisa mpaka saa hii hata umeniambia tu ulipelekwa shule.
Uko kwa class.
Mama Charity.
Si wachana na Charity. Charity ndio huyu furaha yake iko hapa.
Mama Charity, sikiza.
Mimi siku hizi sipingani na kitu.
Sikiza Mama Charity nikwambie.
Bora kunaonekana amani. Kunapatikana amani. Mimi sina shida na mtu.
Sasa hata umejaribu hata huyu mzee hata hana meno. Sasa imagine, utakuwa ukimpikia
Meno ni yako.
Meno haina
nini?
Kwani meno ndio huyu pesa ndio kitu yote inaleta mpaka unaona ako na pesa so ako na mpaka meno.
shida, meno.
Mtoto wangu umepotea.
Hata wewe ndio ulipotea kitambo.
Hata sasa huyu mtasukumana naye maisha muda unakaa aje?
Nimekwambia kama umeona nimepotea tu, tufanye exchange. Sasa wewe utasukuma na huyo kijana muda inakaaje?
Si hata at least huyo kijana
Eh, si hata wewe anytime unaweza funga macho.
mimi nitaenda kwani siku hizi kumekuwa mahospitali ya kutibia mwili hivi.
Eh. Eh, so kwani huyu unaona hawezi?
Mgongo ayu hawezi ataenda huko.
Kwa nini mam?
Kwa nini hawezi?
Wacha kufanya Charity ya kufe nini?
Ai.
Moyo.
Oh, nakufisha ya nani?
Eh?
Yangu hata akiongea ndio inakuwa na uhai kabisa. Mi yangu haiwezi kufa.
Hai, ai, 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 ai.
We,
Hata
Lakini si huyo kama anapenda Charity, kama anapenda Charity, shida iko wapi?
nimekwambia kama ako na shida tu change.
sasa wewe hapo ndio unawinda mkono wake ya Mungu baadaye hii maneno.
Aki mi, mam siku hizi sina shida na mtu as long as kunapatikana furaha.
Eh?
Kila mtu ako na amani na anapata kitu yake, ni hivyo. Mimi sina shida.
Sasa hivyo ndio
Si unaona hata wewe nilikusupport mam, kwa nini nisisupport Charity?
Wao, hiyo kijana uliona ni kijana ni home ya boy. Sasa
Home ya
si hata saa hizi nimetoka shule saa hizi.
Hadi home ya boy.
Si hata wacha Charity hata yasomeshwe.
Hata mimi nataka kusoma venye uko class.
Hata wewe. Hata Charity anataka asomeshwe na huyu mzee. Huyu mzee ako na vitu zake.
Maisha ni yangu bwana.
Hata kama mnaongea.
Afadhali ungeongea hivyo ukiwa na guka yangu. Si uliniambia huyo ni guka yangu, kijana mwenye anaweza nioa.
Huyo ni kabisa. Huyo hata unaona huyo? Hata ile nini watch nina watch siku hizi. Kama movie ile ananiwekea. Mpaka ninaona mimi ni sasa nimekuwa
Na mimi ile maisha unaona ile siku, unaona ile time nilikuwa Mombasa.
Hiyo ndio anataka kufurahisha hii mzee.
Wacha mam. Unaona ile time nilikuwa Mombasa, nilikuwa na huyu mzee. Unataka aje?
Hata kama mimi ni mzee.
Tubadilishane.
Hapana, Wacha Charity akae na mzee wake.
Na wewe unaongeangaje saa zingine?
Tubadilishane kama unaona ni baya. Sasa hizi tikia tubadilishane.
Unaona sasa unakataa kabisa.
Si unakataa? Hata mimi wachana na maisha yangu bwana.
Wewe wacha
Ate soso. Unasema unaendaga gym. Tufanye press up hapa.
Si tufanye.
Tufanye hapa.
Leta vitari kushikie. Fanyeni uone. Awe.
Si unasema wewe unaweza. Kuja hapa soso.
Twende.
Soso kuja hapa.
Twende. Ona, ona.
Hesabu.
Kijana.
Hesabu. Hesabu soso.
Kijana.
Hesabu.
Enda ufanye. Enda ufanye.
Fanya mbili.
Fanya mbili.
Niendelee mpaka 10.
Fanya mbili.
Kuja.
Kijana huyu.
Huyu ni kijana bwana.
Soso amuka.
Amuka.
Amuka kidogo.
Tufanye gym.
Fanya hivyo.
Ona kijana.
Fanya hivi.
Enda, mtapendana.
Fanya hivi.
Charity kijana.
Fanya hivi soso.
Hivi.
Ehe. Haya.
Unaona hata umerudi kasichana juu ya kukaa na huyo kijana.
Unasema mimi mso.
Fanya pressure, hawezi fanya chini ataanguka. Huwezi.
Kwa hivyo mam, si kama umerudi kasichana juu ya huyo kijana. Si wache Charity na yeye huyu mzee at least afurahie.
Enyewe ile kitu Charity amefanya, pole sana ni kusema hivyo. Lakini wewe ni zaidi ya Charity.
Wewe ni zaidi yangu, kaa hapa.
Wewe unaendaga kanisa?
Kaa hapa.
Ai.
Mfalme Daudi alipewa nini wakati alizeeka sana?
Ani alipewa nini? Si tuambie kwa sababu wewe ndio unaenda kanisa sana.
Wewe usijaribu kumuongelesha mbaya.
Aliwekewa.
Wewe na unajua wewe hebu ona huyu hata mtoto ana adabu na unataka kuoleka.
Ongea na huyu mama.
Nataka sasa kuoleka ukikuwa na tabia na vile unakuwa na tabia mbaya.
Nafuataga inaitagwa aje?
Mama,
Makanyago yako ndio nafuata.
Huko hata ataenda kukaa huko.
Hebu achana na hiyo.
Hata kama unaenda.
Na mama
hata ulikubalika na venye ulikuwa. Wacha na mambo na Charity wewe.
Hivi vile mtoto huyu wetu anakuwa na kidomo ingine mbaya.
Kama huko wataenda, mam si wacha aende huko.
Ai. Hataenda.
Furaha. Hebu ambia huyu mzee.
Hata sitaenda.
Shamba yako.
Sasa hebu nikwambie mzee.
Sasa ni nini mama?
Wewe toa mambo zako hapa.
Woi Mungu wangu. Sasa wewe mzee umeisha kabisa.
Kwa nini?
Umeisha kabisa.
Kwa nini sasa?
Wacha nikwambie. Huyu msichana sio mzuri vile unamuona. Sura yako nayo mzuri. Lakini wacha nikwambie. Kuko na sababu aliiba ni certificate. Akaenda akaniuzia.
Niliiba wapi?
Nilikuwa si kwa kabati.
Kwa kabati mimi ndio Very stupid.
stupid.
Mimi ama ni mtoto wako aliiba akaniletea.
Si wadi ulimnyanga ulimdanganya.
Mimi nilitoa gishagi ama ni mtoto nikio kitoto kyako.
Ndio nakwambia ukae naye sana kama umeficha vitu zako.
Lakini wacha nikwambie Mpaka nifurahie.
Ngoja, alichukua kwa nini?
Sikiza mam, kenye kimefanya mpaka nifurahie na huyu mzee. Huyu ni mzee mpaka anatafuta amani kabisa. Huyu mzee amesema anarejesha shamba yako.
Ndio nataka kujua kwa nini aliuza. Ulimnyima nini haki yake?
Wacha nikwambie, huyu mtoto nilikuwa nimemweka hapa. Hebu ona.
Njegeke.
Sasa kila kitu ndo madokumenti zangu zote sikukuwa nikificha kitu. Juu huyu mtoto juu ndio tulikuwa tukikaa na yeye. Unajua nikianguka si yeye ndiye ananichukua. Sasa kila kitu hakuna kitu nilikuwa nimemficha. Sasa mwenyewe sijui aliambia baba yake namna gani. Baba yake akaenda akatoa nini ile certificate wakauza hiyo shamba. Sikuwa nikijua. Mimi nilikutwa na watu usiku na ile tinga tinga si, ile inabomoaga. Kanyumba kangu kalikuwa nimejenga hapo kakabomolewa. Wacha nikule shida. Sibo nyumba imebomolewa. Siku hizi hata mjengo unafikiria ni kidogo.
Nini walikosa ili wauze shamba?
Lakini shida mama, tukiangalia vizuri For sure.
huyu nakwambia haka usikaone haka. Kana kuwaga na ujanja mingi sana.
Shida hata si Charity.
Enda na huko ujaja, kwa nini wewe hukuficha vitu zako?
Lakini shida hata si Charity. Juu Maina naye ndiye alileta hiyo title deed.
Eh, yeye ndiye alileta huku.
Kwa hivyo kama hangeletewa title deed, hangeuza hiyo shamba.
Kama tawa. Alizitoa Kangema akazileta hapa.
Hangeiuza. Kwa hivyo mtu mbaya ni nani? Ni Maina.
Ni mtoto wako.
Ni Maina ndiye alileta hii upuzi yote.
Kwa nini yeye alitikia nimbebe akili, si angekaa nazo?
Sasa unashindwa mtoto na baba, nani ako na akili?
Hata ukijaribu kunichomea.
Sasa wacha nikuambie Mama Charity. Si hata wewe huyu mtoto anakuwaga amekushida.
Sasa unaona hivyo venye amenishinda na ameenda amejikalisha kwake. Mi sina shida na yeye.
Mzee.
Soso tutafanya hivi.
Sina shida na yeye.
Soso tutafanya hivi.
Wachana na huyu.
Soso tutafanya hivi.
Endeni na huko.
Wachana hiyo yote.
Mbona Mama Charity mnaongea na Charity kwani?
Liwalo liwe. Liwalo liwe. Sitaacha Charity.
Sasa
Ah, tukikaa na yeye pale atanioa.
Pahali nimefika.
There's something
Ai.
Sasa sosi.
hidden agenda here.
Hapana,
Eh?
Sosi ni hii.
nikuulize, kwani huyu mtoto mdogo ati nitanyonyesha?
Eh.
Ama atanioa.
Hai?
Sasa sosi ni hii.
Ai.
Ah.
Shamba yako kama ilienda, shamba yako utaipokea, utaipata.
Bas. Ni nini ingine?
Bas, nini ingine?
Ai.
Shida ingine iko wapi? Hebu sema.
Tukipata shamba yako kuna shida yoyote?
Eh,
Hebu sema.
Wewe utaitafuta bila vile mimi hata mimi nimeitafuta, wewe utaipata wapi?
sema. Umeulizwa kuna shida ukipata shamba yako?
Wewe
Eh, nyamazie wewe.
Wewe usijaribu
usitake kujua.
Nyamazie.
kunigonga wewe.
Kwa sababu utakagi nikiongee, wewe unatakaga kuongea kila wakati.
Nimekwambia ukisikia uko na shida tu change. Kama hutaki tu change, nyamazisha hiyo.
Tucheji na wewe nini?
Unipe huyo kijana yako. Wewe ukae na huyu unasema ni mzee.
Huyo nilikwambia ni guka yako, upende ama usipende wewe.
Oh, na mimi nimekwambia huyu ni bwana yangu, upende usipende, utakuwa unamuona.
Ai, hapana, hii hata kwangu nimeikataa.
Kataa, kwani nakuja kwako? Mimi sijaoleka kwako. Naenda kwa mama yangu, na kama mama yangu ameitikia, who are you?
Ila sio baba yako. Sio baba yako. Sasa huyu ni mzee.
Baba yangu na hana kitu.
Eh, saizi ndio umeona yani baba yako hana kitu.
Eh, wakati mtu amefunguka macho anaonanga mbali.
Eh, na vile umekula hata baba yako hata mama yako pesa.
Na sasa
Nimemkula alikuwa na nini?
Ai.
Nini alikuwa nayo?
Charity anasema ukweli.
Mimi nimemhost nikachoka.
Huyu nani? Huyu Maina tu ni kutusumbua na tusumbuanga bure. Juu
Useme hivyo juu hiyo miaka 30 mmekaa na yeye alikuwa akikusumbua.
naweza sema tu kama Charity, hata mimi sikuwa nimefunguka macho. Juu sasa mimi siwezi taka kuona huyo Maina.
Mimi hata siwezi kumuona.
Hana hata nini. Kazi yake tu ni
Mtu mpe chakula, umfulie nguo.
na kukula tu anataka.
Na kula akula kwako anakuja tu anaenda anaererekana
Na anataka mpaka pocket money.
Kwa hiyo wewe
huko anakuja.
Kazi yake tu ni kurefusha tu miguu hapo.
ulikuwa mjinga kwa sababu ungejua hiyo maneno yote ungichukua na baba yako.
Na sasa nilikuwa mjinga hiyo wakati, sasa nimeelevuka.
Oh, ndio umekuja na mzai.
Eh, na si hata ulienda ukaerevuka, ulienda ukaerevuka ukakuja na kijana.
We kwa nini hukukaa kwako? We kwa nini hukukaa kwako?
We sos, uko kwenu?
Unajua mimi nilifanya hivyo kwa nini?
Sasa akona kijana.
Babu yenu alikufa. Sawa?
Wewe uko kwenu?
Sasa nikikaa hivyo
Kwa nini huku?
Hayuko, alitoka.
afufuke.
Wewe uko kwa mama yako
Kwa nini huku?
Eh?
saa hii? Uko kwa mama yako?
Unaulizwa.
Siko kwa mama yangu lakini.
Na sasa nasema huyu ataachwa, ni mimi nitakufa haraka.
Uko kwa boma yako? Mi hata ni shida.
Wewe uko na bwana yako amekufa
Hapana, ai.
Mi hata shida yenye iko
ama ako?
Wangu ni kukufa alikufa.
hayuko kwa mama yake na hayuko kwa boma yake.
Kwani unasema huyu hata Charity, kwani atakuwa kama wewe tu?
Eh.
Kwani nikikufa si ataendelea na mali yake?
Eh, na mali.
Na mali yake.
Eh.
Ai.
Iko shida gani?
Nitarithi mali yake bwana.
Eh.
Tena wewe
Sauce, sauce nakwambia sauce.
Sasa yani shushu unataka tu wewe ufurahie tu.
Wacha kuwa mkali kwa mjukuu.
Eh? Hata akawa mkali
Lete baraka tu.
Baraka ya nini?
akae nayo.
Sosi sasa sosi.
afurahie kama wewe,
Baraka ya nini?
Sauce, sosi.
afurahie kama wewe.
Si wewe unaingia klasa saa
Sitampea.
Sosi hapana.
8.
Eh.
Kwa nini huko unakataa kujifunza ile wakati ulikuwa peke yako?
Sosi, sosi.
Juu babu yako aginisomesa.
Babu yangu alikufa.
Aginisomesa sawa? Tuli
Basi hivyo venye babu yako hakukusomesha hivyo, na the same case iko kwa Charity, amepata chance.
The same case, hata mimi sikuenda college, nataka kuenda niende college.
hey, jamani.
Nimepata chance hata mimi niende nikasome. Hata niende nikasomee Ulaya bwana.
Lakini the fact ni hapa
Teruraya.
Ha?
hakuna mapenzi.
Hapa hakuna, hakuna.
Sasa hiyo sio shida yako Senior Dave.
Hiyo ni vitu zako ama ni vitu zake? Amekuuliza hata nikiiba nitaiba zako ama zake?
Wewe Mama Charity wachaga kufurahiaga wakati unaona maneno hii itakuja kukuliza dakika ya mwisho.
Kufurahia nini? Mi kwenye mtoto wangu anafurahia na amani yake inapatikana, mi sina shida nayo.
Utakuja kulia dakika ya mwisho.
Hata wewe, kwani nilipingana na wewe?
Eh, alipigana na wewe?
Imagine huyu amechukua mtu ako na bibi.
Na huyo sasa hata huyo kijana hajaoa.
Ha,
Mimi
Unajua aje?
unajua acha ama alikudanganya?
Unajua aje?
Afadhali huyu wangu ameongea ukweli.
Huyo kwanza Senior Dave tunafaa kuchunguza huyo kijana huyo.
Eh, huyo kijana kama ako na wafamilia.
Juu huyo sio mtu mwenye hajaoa huyo.
Oi, mimi wewe.
Hiyo nimekataa. Saa hii nimekataa.
Afadhali mimi niko na mzee. Ulichukua kwa kijana ukadhani ati hana familia. Huyo mtu ako na hiyo pesa yote na hana familia, ulisikia wapi?
Hiyo pesa yote na mali yote, kwani wewe ndio alikuwa wa kwanza kuona?
Eh, wewe ndio ulikuwa kwanza.
unajua sikizeni, sikizeni. Mimi hata sikukuwa na haja mingi sana. Ni bora mtu atanipea kwa furaha, amani.
Furaha.
Bas, the same thing na nani?
Ba, hata mimi ni
Na Charity.
Mimi
kipenzi ya roho.
Imagine unaona venye alikuwa amepotea, ati alikuwa amepelekwa Mombasa.
Hey.
Eh, nilikuwa Mombasa.
wakati tulikuwa kutafuta
Raha mstarehe huko na kinyasa bwana. Mshinde huku, chief amepatikana, mimi niko Mombasa tu.
Na swim.
Na sasa siwache afurahie, si hata ulienda.
Kwani
Wewe usijaribu kumuita kimzee wewe.
Ni aliyehaica ndege.
Oh, alipanda ndege akienda wapi?
Mimi?
Ukienda wapi?
Ukienda juu na ndege.
Labda saa hii.
Eh, wacha
Labda saa hii ndio atapanda.
Upitie huko kwa mawingu ile.
Yule kijana niko naye ako na pesa.
Eh, labda saa hii ndio atapanda, mimi nishapanda.
Oh, ndio na sasa wewe
Eh, ndio atapanda
Kupanda gari, kupanda ndege sio shida, hiyo sio shida kubwa.
Sitaki uwe na matabaya. Wewe sosi, wewe mtu wa kubariki watu.
Sita hapa.
Sosi, tuachilie baraka.
Wewe funika roho yako na kitambaa nyeusi na utulie.
Mama, wachana na hizi vitu zote, wacha Charity aende akafurahie. Na akaenjoy mali yake.
Sosi, tuachie baraka.
Mama cha ati kuenjoy bali ya yenyewe.
Sosi tuachie baraka.
Hiyo yenye wewe uko nayo ni
Ni yako. Yako niliuza shamba. Nini ingine uko nayo?
Unasikia kimejisemea, hata yako atauza tu.
Ni yako nitauza.
Atauza tu.
Huyu hata nikiuza moja ni mingi.
Huyo amesema hata ikiibiwa hana shida.
Hana shida.
Hiyo ni yangu sababu ni yangu.
Kwa hiyo uko na za kuibiwa na za
Sina, watu wangu wako na zao, wako na zao.
Na sasa Wacha hata niulize swali.
Nikiuza ni za bwana yangu bwana.
Si uko na vijana?
Wako na mali yao.
Ndio, unajua mali ni kitu inakuwaga gumu sana. Ati hata kama umechukua bibi lazima uweke hawa watoto wako chini. Ndio uwaambie. Kwa sababu sio watoto wote wale wanafuanana.
Tumesema kwanza sosi tumejaribu kuja kwako nikamwambia mamu anyonyeshe hiyo sosi.
Mkuje kwangu kufanya nini?
Wewe tubariki tu sasa, hii maneno ingine tutaweka wazi.
Mkuje kwangu kwanza nikiona hiyo miguu yenu.
Sasa hata wengine watoto wengine hata wa huku na wajua, wa hii familia na wajua.
Tunaweka maneno kwa nuru. Ulikuwa unataka iende kwa giza.
Unawajua hiyo siku tu ulienda na huyu.
Nani amekwambia tulienda Mombasa, tulienda tukakutana kwa barabara akaniambia twende Mombasa na tukaenda.
Sosi unataka twende na baraka.
Ah, unakuwaga na kiherehere sana.
Wacha nikwambie, watu kujuana na wakaenda wakakaa mahali wiki more than 2 weeks wanajuana more than.
Baba yako sijui kama hii baba
Anakataa kukubali, ananiweza mimi. Ajaribu kuleta hizo maturuzo zake hapa. Niambie nini ako nayo. Sipokuwa hiyo urefu yake na hizo masiripa
Wewe Charity, pole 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 pole.
Unamuitanga hivyo na ni baba yako.
Wacha baba, wacha wacha.
Unasikia venye anatusi baba yake na unasema
Charity pole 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 pole.
Si ndio? Sasa wewe utakuwa nani?
Sasa pole pole.
Wewe kama anatusi baba yake hivyo, wewe utakuwa nani?
Wewe Wewe guka yako kwa guka yako kwani ulimlinganisha na baba yake?
Guka yangu ni kidogo.
Wewe kwanza-
Ulitoka kwenu ukaenda kwako.
Na saa hii hata umeenda kuolewa na kijana.
Na ndio sasa nataka sasa hutaki tuende.
Enda.
Usiambie sosi hivyo pole pole.
Sinakwambia hawa watu.
Sosi pole pole.
Hii
Sosi
I wish unaweza ona kijana mwenye ako na shosho. Ako hata sijui nani.
Mdogo ni kama kijana yangu.
Hai.
Na mbona hujakuja na huyo
Kijana yako.
Ni kijana mwenye
mzee hapo?
Ako safari kidogo.
anaweza nioa mimi.
Kwa hivyo anaweza kuja this week.
Na unaongea
Lakini mama Charity, mimi hata nilikuwa nasema utasema wabadilishane na soso.
Kubadilishana nini? Wacha akae na huyu mzee. Mi nataka akae na huyu mzee.
Ai, huyu wangu hapana.
Wacha mtu akae na kwenye furaha yake iko.
Eh.
Wewe shosho, kama sipingani na wewe na wewe ni madhainiro wangu, kwa nini unataka Charity akae venye wewe
Utanioa ama basi mam. Basi huyu mzee aende na mimi nichukue nguo na kuja kwako tuolewe na huyo mzee wako.
Ai hapa. Eh, wapi?
Basi nyamazisha mdomo.
Nikuone huko.
Kama utaki hivyo wachana na mimi.
Kwanza kwangu siwezi kutaka. Kwangu hata siwezi kutaka hata kidogo.
Sawa, kama huwezi nitaka kwako, wacha niende mahali natakikana.
Wewe ni mtu Wewe ni mtu wa kwenda kuharibu boma za wenyewe kila wakati.
Sawa, wacha nikaharibu huku kwenye napendeka.
Kila wakati. Wewe ni kitu baya wewe.
Kwela kabisa.
Wewe sosi.
Haki mbegu ulipatiwa mbegu mbaya.
Wewe sosi.
Mbegu ni na ni ya huyo mtoto wako mbaya
Ni ya nani? Si ni ya Maina?
Si ni ya baba yangu.
Wewe sosi. Wewe naona ni wakale kuliko hawa kuliko mamu.
Eh?
Wewe ni wakale kidogo.
Eh.
Wazee walikuwa na mboa mabibi wawili watatu.
Eh.
Eh, ai, kwani unafikiria hii ni muda ile ilikuwa ya zamani? Hii ni muda ingine.
Kwani walikuwa naoa kwa nini?
Siku hizi wanasema ni ma.com.
Siku hiyo- Siku hiyo ilikuwa ako na mbuzi, si ndio?
Wakati walikuwa Sasa
Haya, na bibi wa kwanza ndiye alikuwa analetea
kwanza.
Eh.
huyo mwingine baada ya kumaliza ile mambo tulikuwa tunaisa mambo muhimu yake ya nini Analetea huyo kajukuu Muiru.
Ya didi.
Sasa wewe ni wa zamani, hiyo ilikuwa inaendelea na kama sasa yule bibi wa kwanza na vijana wako wamesoma na wameenda hata ng'ambo, wako na mali zao.
Wacha nikwambie, zamani. Sikiza.
Nikiwa na mali yangu, mbona nisikule na raha yangu?
Lakini wewe ni mzee unaonekana wewe.
Aishi miaka mingi.
Wewe kwa hivyo wewe unaonekana wewe kazi yako ile uko naye kwa sababu uliona huyu ndio mzuri, wewe kazi yako ni ya kutafuta hawa watoto wadogo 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 na haribu.
Kwenda huko.
Unaharibia maisha.
Kwani niko na wangapi na nimlete wazi?
Si ni mmoja?
Nimelete kwa studio. Kwa nini?
Sasa unajua tujui kama hiyo ndio tabia yako.
Na ndio
Kwani naona na watu wangapi saa hii?
Hata simu yake tu sanitize.
Naona iko na watu wangapi?
Inasanitiziwa nini?
Inaonekana hiyo ndio tabia unafanyaga.
Sasa wewe
Inasanta. Ah, mama, inasanitiziwa nini?
Siku ya kwanza.
Amesema ako na bibi, ako na watoto, nini ingine? Shika.
Ameongea ukweli yake.
Shika. Umesanitize huyo bwana ya shosho. Huyo anaita guka.
Huyo hata ndiye anafaa kuangaliwa vizuri.
Huyo mwenye hana familia ni shosho, yani kwa hiyo maisha yake yote ameona shosho.
Lakini mzee, hauwezi kaa na bibi yako mwenye mmetafuta vitu naye.
Bibi amezeeka.
Nakuambia bibi na huyu ni sozo anajua maneno. Hiyo ilikuwa hivyo.
Huwezi kaa na bibi na hiyo mambo anakuambia ya Kikuyu inaitwa mabura, amemaliza hiyo maneno. Sasa utakaa namna gani na mzee anaenda kwenda mpaka azidwe na kuendelea. Si umeona nimefanya warm up? Kwani warm up ilikuwa ya kufanyisha nini? Up, top and down.
Mtu mwenye anafanya warm up tatu hapa ni mtu wa kukaa na mtu shosho.
Shosho. Sasa uambie wachukuane na watazeeka mara 20.
Huyu mzee utapa huyu mzee akaekae.
Acha huyu mzee aishi bwana.
He, jameni. Maneno iko.
Endeni na huko.
Soso, hebu tabiri ile mambo inaenda kupangwa hapa.
Ati atabiri.
Ambia mzee ukweli wa mambo.
Anatabiri kwani yeye ni nabii?
Mwambie.
Una utabiri na inaanguka kwako.
Umekuwa nabii wewe?
Hata ndio nimeshindwa naambiwa tabiri nini?
Nimeambia mzee afiche dokumenti za saba zote.
Hata kabisa usiweke karibu.
Ni yake inaibiwa.
Hata kama uko na kijana mkubwa, enda mwambie akuwekee.
Yako ni-
Yako ulikuwa unaweka wazi kwa nini?
Ndio nilikuwa nawaambia nyinyi ndio
So, nataka uniambie ukweli, najua yenyewe unanisaidia.
nilikuwa
Na mimi sasa hawa wanakupiga mpaka nastuka, unajua sio vizuri, ni source.
Ah, imagine.
Una heshima ya Lakini sasa
Sina kwambia huyu ana adabu.
I wish.
Ile kitu ulilea Si baba yake ndio kijana yako.
Hana adabu.
Bona alikuibia? Ulimficha nini?
Hakuna kitu nilimficha, sikiza nikwambie.
Lazima kuna kitu yenye hakupea mwanawe, ndio maana aliiba.
Kwa sababu wacha nikwambie, kama huyo kijana anaingia kwa meza na hiyo vitu zangu si kwa ati nikificha, kwa sababu wakati hata nimemlea mimi hajawahi hata chukua hata shilingi hata yangu moja. Unaona?
Wakati umekaa na Eddie amekuwa mkoro.
Lakini aliharibiwa na
Lakini si ndio? Na nitakwambia hii ni shida tu.
Na nani?
Na Charity ndiye alimharibu.
Sasa Charity na yeye ndiye amemlea anamharibu aje?
Na mwharibu aje?
Ai, we.
Tabia ni ile ile tu.
Mzee, tuachane na huyu msichana.
Kwanza ukiona yani ujue huyu mtoto ujue huyu mtoto ana adabu.
Ngo.
Wewe unataka achane na yeye kwa nini?
Na hata nioa.
Ngo. Kwa maana
Unataka niache na utanioa.
Sasa jameni,
Pa.
huwezi kuniambia kuna hadithi. Unajua kuna hadithi zingine zinaitwa hadithi na, na ile sajaba za story za jaba.
Za Abunuwasi.
Na kuna mambo ile inataka kujionea, kwa maana akilete shida, kwani yako wapi?
Story ile bwana.
Akichukua dokumenti moja akifikiria amechukua hiyo, anaambiwa kumbe ilikuwa yako tu. Unajua mzee anaweza kuja na mkate, ukipatia mtoto tosi anafikiria aimbe ingine, umwambie akula kule haraka haraka, kitukuja nacho, si hiyo mkate ilikuwa yako tu,
Naweza uza mali yangu.
Sasa ndio nakuuliza wewe.
mbona uliibia? Mbona hiyo title
Kwa hivyo inaonekana wewe vile naangalia sana. Wewe ukidanganya ka msichana kama haka, wewe kazi yako tu zako ni za kutupa. Zangu bado zangu sio za kutupa.
Natupa nikipeleka wapi?
Ati
Kitu nikilete wazi.
Kusaidia msichana ni kutupa.
Kwani hii tuko mbele ya wapi?
Mama Charity. Hata kama unashangilia hii maneno, lakini dakika ya mwisho Mama Charity
Tumetangaza kwa studio, kwa magazeti, tumetangaza dunia mzima.
Si kushangilia.
utakuja Wewe unaonekana unachangilia.
Kwa nini wewe si kukemea shosho? Wewe si tulikusupport.
Eh, Wewe unataka usapotiwe, lakini mimi
Hata sio kumkemea na mkemea, lakini
Kwa nini wewe uko na kijana mdogo?
nikiraise kitu hapa hutaki
Tulitangaza kwa dunia mzima na kwa wazi.
He.
I wish unaweza ona huyo kijana ako na shushu.
Na sasa wewe sasa sijui pengine mkienda soko sauce mnatembezana na kijana wako mzuri.
Kijana mdogo. Huyo kijana.
Enyewe tunasaidianaga
Wewe ngoja.
Kusaidiana aje?
Alikupeleka shule akaandikisha, ni yeye anakusimamia.
Kusoma.
Na mnatembea kwa soko na yeye tu.
Si ndio pamoja.
Mbona nisitembee na msichana?
Shida iko wapi?
Inaonekana hata kama-
Shida iko wapi mam?
Hata amekuwa Beatrice.
Sasa you are the failure. Wachana na huyo kijana. Na yeye achane na huyu.
We.
Wewe hutaki kuachana na kijana.
Wewe hutaki kuachana. Wewe ufurahie, mimi nikasirike.
Lakini unataka huyu achane na yeye.
Naweza kuleta maneno ambayo Sasa ndio hiyo kitu ndio mlikuwa mkikuja kunitia ati nione nini mapicha hapa za wazee.
Achana na mtoto wangu afurahie. Wewe kwa nini ulituita studio na ukatuonyesha kijana?
Hiyo kitu ndio nilikuwa.
Na unaniambia ati Charity, huyu ni kuka yako, kuka ya nani? Kuka yangu ama boyfriend yangu?
Hiyo ni boyfriend yangu.
Huyu hata akakuwa boyfriend yangu. Hakuna mtu anaweza niuliza swali.
Nyinyi mnakuwa Nyinyi mnakaanga ni kama unataka shosho, wewe unataka kucontrol maisha ya watu wengine, lakini wewe unataka yako ikae venye unataka.
Wewe hutaki kontroliwe.
Ndio nifanye hivyo, ni ile pahali mlikuwa mmenifikisha.
Na hata mimi bali mmenifikisha.
Sawa. Hawa. Kwanza huyu mtoto karibu hata nikufe. Mastress ndio hizo hizo.
Kama mimi nilifurahia sana venye uliolewa, ukaenda kwa huyo kijana ukatoka kwangu.
Pressure. Juu hata siku hizi nakusumbuaga.
Umenisumbua sana. Wewe kwanza wewe ndio ulikuwa umenisumbua vibaya sana.
Siku hizi nakusumbuaga, siku hizi nakulaga mali yangu.
Basi si hata Charity aondoke aende.
Hata mimi sinaona 3 weeks.
Charity alisoma, alimaliza masomo.
Usiniulize mama yake, usiniulize.
Na sababu kijana na hiyo baba yako ni kijana wako, ungemwambia umuhimu wa
Sikusoma college. Unasikia hata yeye anaongeaga tu mbaya.
Sikiza, Zamani wanawake wakuwa wakisomeshwa, walikuwa wakiambiwa ate kwa sababu unaenda kuoleka, Hiyo masomo utasomeshwa ni baba yako wewe.
kusomesha mtoto.
Tasomeshwa bwana yako.
Oh, ndio hiyo.
Sawa, hata mimi naenda kumalizia university na college.
Umeongea sasa, umeongea.
Nini
Lakini siku hizi
Wacha hata Charity aende asome.
Wacha niseme kwa sababu mimi napenda kuongea sana mzee.
Yes.
Umepotea njia.
Aye.
exactly.
Kwa nini wewe hauongei mambo ya shosho, unaongea tu mambo ya Charity wewe?
Eh. Huyu atakaye kuniona nikiwa mahali.
Aya, rainisha mambo yote mawili, nimepotea.
Kwa sababu
One.
Eh.
yule kijana hakutuambia ako na bibi. Lakini
Unajua aje? Wewe umechunguza?
Unajua aje?
wachana na ile haujui.
Ah ah.
Sikiza, wachana hiyo haujui na yenye unajua.
Eli huyo anasema ukweli kuliko huyo mwenye anaficha.
Lakini the fact amesema ako na familia. Mzee, rudi kwako, endelea na familia venye mlikuwa
Utulize kwako.
Na kama
mnaendelea.
Unataka tuende na familia
familia haina shida.
Hata kama ai, nani watakubali?
na mambo ya familia. Aya, tunaulizana nini? Huyu ameambia, Soso amesema ukisomesha msichana alikuwa anaambiwa asisome, ataenda kusomea bwana ya. Haya, ukimalizia watu wako hata kwenu sasa wewe. Ukimalizia watu wako na kila mtu ajipeleke. Na mimi niko hai, Mungu ameniongeza ile maisha ameniongeza.
Eh.
Itakuwaje? Nitarudi hako nikae na hofu ili hali hapa barabara naweza tembea.
Sasa kama kazi yake amefanya, kazi
Tafuta ya rika yako mzee.
Rika yangu na amechoka tayari.
yake ameshafanya.
Nimwambia mfanye warm up, umeona se warm up imechukua shida.
Wewe kwako ni advantage, lakini kwa huyu advantage ni vitu za watoto wako.
Advantage ni hivi, advantage ni hivi.
Kwa sababu hakuna haja ni kudanganya mzee. Utakuja kulia hapa studio na utanikumbuka ukisema I wish I knew.
Kulia nini? Kwani wewe ni nabii ndio unajua kenye kitaendelea?
Ah, nani ni vile yani kuna hata kijana anaonaga mbali kuliko babu.
Enda na huko.
Hiyo ni kuharibu sasa, unaharibu.
Unaharibu.
Unaharibu lugha ya wenyewe.
Oh. Kwani unaharibu?
Hiyo mzee anaambiwa anaonanga mbali kuliko kijana kama amekaa.
Mzee anaonaga mbali kuliko kee iko ikiwa juu ya mti.
Aikarĩire njũng'wa ona haraihu gũkĩra kĩhĩ kĩ mũtĩ igũrũ.
Eh, kukira kĩ mũtĩ igũrũ.
We.
Haya rĩ.
Saa hii ukijana umekuingia kwa akili mpaka
Ukijana umekuingia kwa akili hata hujui kenye unasema.
So okay. So Mama Charity nikuulize, na ndio maana tunaambiagwa mzae akiwa uhai ni wa maana sana, kwa sababu I think mzae Baba Charity angekuwa hapa hangekubaliana na hii mambo.
eh. Sasa mzae ni kama Maina. Nakuuliza, mzae ni kama Maina sasa?
Mama Charity anaonekanaga hivi. Akiona upande ile kunaaguka kakitu ndio anakimbilia.
Wewe wacha mambo mingi wewe.
Anakuwa confused.
Ya, sasa dakika ya mwisho yeye ndio
Atĩrĩrĩ,
Sasa tumiwa dhao mbili hapa.
atasema
kahakĩrirwo atĩa?
si ndio nakwambia, akiona pahali kidogo tu, akiona kitu tu kidogo
Ona ĩgĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio kĩ?
Mungu.
hivi,
Ona ĩgĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio kĩ?
Neikagerio Mungu.
wewe unakuwaga na tamaa ingine baya.
Si tamaa. Kila kitu saa hii ni pesa.
Sasa mambo penye sasa imefika.
Kama hakuna pesa ni nini ingine tunaambiana na mtu kama hakuna pesa?
Sasa penye imefika Peter, sisi tunaondoka.
Yes.
Tumefikisha ujumbe, mumejua kila kitu.
Na iko wazi, iko kwa studio.
Sasa si tunaenda. Eh.
Hakuna shida basi.
Hey, Charity.
Peter, you just go.
Yes.
Utanikumbuka siku moja.
Uko na kitu yao? Wapatie.
We Charity, mama ukienda ukumbuke,
Yes.
Hata saizi anakuita mamu yake.
lakini nitakupigia simu.
Eh, unipigie mama.
Nitakupigia.
Acha si tuende. Juu kuna mahali anaenda.
Oh.
Wape vitu zao twende. Huyu jinga shosho ako nayo. Hata ameanza kupindua Kikuyu anaiweka kama nini?
Patie vitu zangu basi.
Jana.
Thank you
Twende.
No problem.
for hosting.
Mama, bye.
Nafikiria.
Hivyo hivyo.
Bye.
Acha si
Hape.
Eh.
twende.
Sawa.
Hata hai, hii kamzaa yake kanaonekana hiyo ndio kazi yako.
We. Eh.
Eh.
Hiyo ndio kazi yake.
Kanadanganya wasichana wadogo sasa kama Charity ako na makeup.
Eh, wacha mambo mingi shoshi. Acha nikwambie mama.
Eh, eh.
Sasa wewe unaleta shida na uko na kijana. We kama ningeleta shida hata ni venye siku nataka kukukemea sana Charity akiwa.